Tuelekee kule Arusha ambapo wadau wa sekta ya madini wameanza utekelezaji wa agizo la serikali la kuiongezea thamani madini mbalimbali hususan ya vito yanayopatikana nchini kabla ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Ilikuwa ni azma ya muda mrefu kwa serikali ya Tanzania na wadau mbalimbali wa sekta hiyo ya madini kuona rasilimali madini inaongezewa thamani hapa nchini na kuleta manufaa zaidi katika ukuzaji wa pato la mtu mmoja mmoja na taifa. Mwenzetu Ramadhani Mvungi ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Jijini Arusha, wasichana wanaofikia 20 wameajiriwa kwenye kampuni ya Tanzanite Forever Lapidary na wanafanya kazi ya kusanifu madini mbalimbali ikiwemo Tanzanite. Awali wasichana hao walipata mafunzo ya miezi 6 katika idara ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Madini inayofahamika kama Tanzania Gemological Center, na sasa wamefuzu na kuwa na stadi za usanifu wa madini hayo.
Tumepata uzoefu mkubwa kwa sababu bosi wetu baada ya kutuchukua na kutupa ajira amekuwa na moyo wa upendo sana. Akaona haitoshi tu kwa elimu ambayo tumeipata katika chuo tulichokisoma. Tunapokuja kwenye soko la ajira kunakuwa na mambo mengine makubwa zaidi tunapaswa kuyatazama. Basi akatuletea wakufunzi wakubwa wenye uzoefu mkubwa zaidi, wakaendelea kutufundisha wakati tunafanya kazi na kutupa uzoefu wa viwanda, jinsi ambavyo tunatakiwa kufanya tofauti na vile tulivyosoma tu.
Faisal Shabai ndiye mkurugenzi wa Tanzanite Forever Lapidary inayojihusisha na ununuzi na uongezeaji thamani madini. Anasema shabaha ni kuona shughuli hiyo inapanuka zaidi na kuwanufaisha wananchi wote pamoja na serikali.
Biashara ya madini ni biashara inayotegemea uaminifu sana na ni biashara ambayo inataka umakini sana. Kwa tathmini yangu binafsi, sio labda ni ndio uhalisia, lakini kwa tathmini yangu binafsi wasichana wameonekana kuwa waaminifu sana, na uhakika tulichokianzisha sisi kwa kupitia dhana hii, tunataka hii dhana iwe chachu ili sasa iweze kuwasaidia Watanzania waliokuwa wengi, kwamba wale ambao watakaokuwa wametoka pia katika Tanzania Gemological Center waweze, hao wengine sasa watakaofuzu baada ya mwaka mmoja labda waweze na wao pia kuajiriwa na maofisi mengine, ili sasa nia yetu na azma yetu ya kusema kwamba Tanzania inaweza, au labda watoto wetu wanaweza na madini yetu tu tunakata wenyewe.
Serikali ya awamu ya 5 kwa kupitia sheria ya madini ya mwaka 2010 ilisisitiza kwamba madini yote yanayopatikana nchini ni lazima yasanifiwe kwanza kabla ya kusafirishwa nje. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.